Jumuiya imekuwa na changamoto kubwa tatu. Changamoto hizo zimekuwa hasa za upande wa forodha, upande wa kodi za ndani tukizungumzia kwa mamlaka mapato nchini TRA, lakini upande wa tatu, upande wa TAMISEMI kwa maana ya halmashauri hapa nchini. Kwa upande wa forodha tutazungumzia, tuliomba serikali na tunazidi kuiomba itazame upya uamuzi wake wa kufuta bei elekezi ambayo iliwahi kupendekezwa huko nyuma na kamati ya pamoja iliyoundwa baina ya serikali iliyokuwa ikisimamiwa na TRA na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kwa niaba ya wafanyabiashara hapa nchini. Bei elekezi ilipelekea kwa mara ya kwanza serikali kuvuka malengo ya ukusanyaji wa mapato, kitu ambacho sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tulikipendekeza tukiamini kwamba lengo litakuwa kwanza kuvunja mianya ya rushwa, lakini pili kitasaidia serikali kukusanya mapato na kuvuka malengo ili kuweza kuwahudumia wananchi kirahisi. Kwa hiyo tulipendekeza bei elekezi iwe kama ilivyo kwenye magari, ambapo pendekezo hili lilitumika kwa mara ya mwisho mwaka 2015 mpaka 2016 na ilileta ufanisi mkubwa kwenye makusanyo. Hatimaye kukawa na mlipuko mkubwa wa malengo kwa mara ya kwanza. Kwa bahati mbaya ziliondoshwa bila sababu za msingi. Bei elekezi zikirudi na kusimamiwa kwa dhati zitakata kabisa mzizi wa rushwa uliokithiri na ukwepaji wa kodi kwenye idara ya forodha. Kwa upande wa kodi za ndani kuna mambo makubwa matatu. Kwanza, tunapendekeza kuondolewe kodi ya ongezeko la thamani kwenye maduka na irejeshwe kwenye vyanzo vya bidhaa kwa maana ya viwandani, mipakani, bandarini, viwanja vya ndege pamoja na wasambazaji wakubwa. Na ili kuziba pengo dogo litakalojitokeza, kiwango cha VAT kitoke asilimia 18 ya sasa mpaka asilimia 21. Hilo litaondoa msururu na udanganyifu wa nyaraka za return na kuacha soko kuwa huru, ambapo itasababisha kushamiri kwa biashara na kuwa kichocheo cha ukuaji wa haraka wa pato la taifa. Kisha VAT ya ndani tuweke kwenye huduma za kijamii pekee, kwa mfano utalii, hospitali, shule na huduma zingine zinazofanana na hizo zinazojiendesha kibiashara. Na tunapendekeza kiwango cha kodi kwenye maeneo hayo kiwe asilimia 12. Lengo kubwa ni kupunguza gharama ya bidhaa kwenye ongezeko la thamani lisilostahili, ambapo ni kinyume cha tafsiri ya ongezeko la thamani, ikiwa ni pamoja na kuvutia na kuhamasisha utalii nchini. Vile vile maisha yatakuwa chini na rahisi bila kuathiri pato la taifa. Hii itafanya nyanja ya utalii kukua na kuongezeka, idara ya utalii na ajira itaongezeka kwa kiwango kikubwa, na kodi itaongezeka katika eneo hilo kwa kasi. Pia kuanzishwe pande za kibiashara ambazo zitavutia na kwa mipaka inayozunguka nchi yetu, ambazo nchi hizo hazina bandari. Na tunapendekeza maeneo ikiwamo Kariakoo, Mwanza, Tanga, Songwe, Mtwara, Dodoma pamoja na Kigoma. Haya yawe maeneo huru ya kibiashara kwa kuwa kivutio kwa biashara na wateja wa kigeni. Sehemu ya tatu, kuhusu swala la TAMISEMI, tunapendekeza na tulishashauri halmashauri zetu zipunguze idadi ya tozo zisizo za lazima na ziwekwe kwenye kapu moja, na wakusanyaji awe mmoja, na mgawanyo wa mapato utafanywa na serikali yenyewe. Kandarasi za uzoaji wa taka wapewe wadau wa halmashauri, ambayo ni makundi yaliyopo eneo husika ya halmashauri, badala ya kupewa mtu mmoja au kampuni moja. Pia kuna kodi ya huduma Kodi ya zuio na zimamoto. Tozo hizi ziondolewe kutoka kwa wafanyabiashara mmoja mmoja na kwenda kwenye majumba kwa maana ya zimamoto, na ikilazimika upewe utambulisho maalum kwa mlipa kodi wa biashara wa jengo na huduma zinazotoa kwa wafanyabiashara. Hilo litaondoa usumbufu kwa wawekezaji wazawa wenye mitaji midogo na kufanya biashara kwa uhuru na amani.